Ukiangalia leo ni usiku wa tuzo eh. Sasa na tuzo ambayo inashikika sana na kusikika sana na mashabiki wengi wanaongea, wachambuzi wengi, ni tuzo ya mchezaji bora pamoja na kiungo bora. Sasa kwa maono yako wewe, labda kwa perception zako ambazo unaziona, unahisi tuzo hizo unaweza ukampatia nani kati ya hao wanaonyang'anyia hizo tuzo?
Unajua unapozungumzia MVP ni most valuable player, ni mchezaji mwenye thamani. Mara zote MVP ni ule mchezaji ambaye katika ligi ukimweka timu yoyote anapata namba. Ukimweka Simba anapata namba, ukimweka Yanga anapata namba, ukimweka Azam anapata namba, ukimleta hivi vilabu vingine hadi ukapteni anapewa. Tunaangalia moja moja. Je, hawa wachezaji ambao tunapendekeza wapewe wana uwezo wa kucheza kila kikosi no matter mfumo gani unao apply? Umeelewa? Kocha aje na 4-3-3-2, 4-4-1, 4-4-2, yeye unamkuta. Ukiangalia mchezaji mwenye kiwango hicho ni mmoja tu, Master Key. Numbers zake, performance, unajua ameisaidiaje timu yake kuchukua ubingwa. Haiwezi kuwa kazi rahisi, nimefanya kazi kubwa. Kwa hiyo mimi ukiniuliza MVP bwana, mimi nitamtaja Aziz Ki kwa sababu kaisaidia timu yake kuchukua ubingwa. Huwezi kuchukua MVP kwenye timu ambayo haina matokeo mazuri, wakati kuna mchezaji ambaye ana kiwango bora kakiwasha na ndiyo mchezaji ghali. Yaani ile valuable player ni yeye ndo mchezaji mwenye ghali, mwenye usajili wa hela nyingi, anayelipwa mshahara mkubwa.
Kwa hiyo Mtanzania mwenzako unamkataa.
Mtanzania simkatai, lakini namba zake na timu anayotoka zimemwangusha. Faisal Salum ana mechi 30, ana magoli 19, ana assist 7. Aziz Ki ana mechi 27, 27, si ndio? Ana magoli 21, ana assist 8.
21.
Amemwacha. Ina maana Aziz Ki amecheza dakika chache kuliko Faisal, ana magoli na assist nyingi na timu yake imechukua ubingwa. Unatumia kigezo gani kumnyima? Hapa nitaona siasa kwenye mpira. Leo nataka nione siasa za mpira. Yaani kama wakitenda haki, Yanga ina deserve kuchukua tuzo zote. Kama wakisema twende ni haki bin sawia, namba 1 tu namba 11, ana deserve kuwa Yanga.
Kiungo bora.
Kiungo bora kwa wanaogombania ni huyo huyo jamaa Aziz Ki.
Na pia imekuwa doubt sana kwa
Mchome, samani. Mimi ni miongoni mwa watu ambao siamini kama mchezaji bora ni namba kama namba. Kuna msimu Yannick Bangala alikuwa mchezaji bora na mfungaji bora wa Young Africans alikuwa Fiston Kalala Mayele. Hapa naomba unifafanulie. Pale Yanga hakuna mchezaji ambaye aliperform vizuri zaidi ya Stephane Aziz Ki.
Performance ipo, lakini mimi nadhani waliangalia na mchango kwamba ameisaidia timu yake kiasi gani kuchukua ubingwa. Ukisema kwenye performance, Yanga walioperform vizuri ni wengi. Kuna Baka kaperform vizuri, haya unakuja Diarra kaperform vizuri, unakuja Aucho kaperform vizuri, Pacome kaperform, Aziz Ki, Maxi, wote wameperform tena katika performance bora. Sasa unavyotoa tuzo moja, huwezi ukaweka timu moja wachezaji wote, lazima ubalance mambo ili angalau hata tuzo zilete mushkeli. Ingawa inajulikana kwamba mshindi ni wewe, lakini nitakuweka na huyu wa kushindana naye, angalau isionekane kuna upendeleo. Haya ni mambo ya kubalance. Tuliosoma hisabati, mambo ya balance mambo. Ukiona huku uzito umezidi unakata unaleta huku, balance ziwe sawa. Lakini Yanga kama TFF wangesema waangalie mchango wa timu, performance ya mchezaji mmoja mmoja, Yanga ana deserve kuchukua tuzo zote.
Na pia kwa kipa tumeona kipa wa Coastal Union na pia kipa wa Young Africans. Kipa wa Coastal Union ana save nyingi na pia clean sheet nyingi, na pia Diarra pia ana vile vile the same, lakini wamepishana kidogo, lakini Diarra amechukua ubingwa. Kwa hiyo unahisi nani atachukua?
Brother, iko hivi, Djigui Diarra unapozungumzia goalkeeper bora, ina maana narudia tena kule kule, ni aina ya goalkeeper ambaye timu yoyote anayoenda first 11 yumo. Tumwangalie Ley Matampi, si ndio? Ana uwezo wa kumweka goalkeeper wa Simba bench.
Inawezekana.
Wewe unaogopa.
This season inawezekana.
Kama tunazungumzia msimu uliopita, performance ya Black Lady, performance ya na yule Ley Matampi.
Kafanya performance nzuri.
Wewe kama kocha unaanza na Ley Matampi, ukija da Young Africans, je, ana uwezo wa kupata namba? Ukienda Azam, ana uwezo wa kumweka ule Msudani benchi? Ukija ukiona una mashaka kwenye jibu lako, basi ujue huyo hadeserve kuwa golikipa bora. Saves na clean sheet sio shida. Inawezekana save unazo save ni mipira inapigwa ya kawaida. Kuna mechi ambazo unaweza ukacheza dakika 90 mtu ana on target moja.
Pale umeondoka na clean sheet, lakini clean sheet ya aje? Mtu amepiga on target moja. Kwa hiyo mimi nadhani TFF kwenye hizi tuzo, na ndio maana walifunga kura za mashabiki, ina maana wana vigezo extra kwamba wewe kama golikipa sawa na clean sheet umeisaidia timu yako kiasi gani. Unajua mimi mara nyingi naona timu inayofanya vizuri sana ni ile inayochukua ubingwa. Yaani wewe kwa sababu timu yako inachukua inafanya vizuri afu unashika nafasi ya tatu, ya nne, ya tano, haiwezekani. Wewe hujaisaidia timu, ni kawaida. Huo ni mchango wa kawaida. Ley Matampi ni golikipa mzuri, lakini Diarra ana mchango mkubwa na timu yake. Hapo tunategemea huruma ya TFF. Wataona da, Yanga tumewapa tuzo nyingi, beki bora, kiungo, mchezaji, top scorer. Ah, basi ya golikipa labda tu balance mambo, tuwapenyezee upande wa pili.
Mchome, tukiangalia usajili wa Yanga kwa msimu huu Dube, yani kwamba ameongeza quality ya kutoka msimu uliopita. Na msimu uliopita tunaona Yanga ilikuwa haina quality kama hii ya sasa hivi, ila ilimsimbua Mamelodi. Kwa maono yako wewe unamtabiria vipi Yanga msimu ujao kuelekea kwenye klabu bingwa? Atafika mbali zaidi au unahisi nini itakuwa ni changamoto kwa kocha kuwapanga wale mastaa ili timu iweze kuperform, kupata balance ya timu?
Unajua Yanga ni aina ya klabu ambayo inavuka malengo. Naweza kukupa mfano mdogo. Mwaka juzi, msimu wa mwaka juzi waliweka malengo ya robo finali shirikisho, wakacheza finali. Msimu ulioisha waliweka malengo ya robo finali, group stage klabu bingwa, si ndio? Wamecheza hadi robo. Msimu huu wameweka target ya nusu finali. Brother, all in all, kila kitu kinawezekana. Mpira ni uwekezaji, na ukiangalia aina ya uwekezaji wa Yanga waliofanya, wamechukua wanasema ni wachezaji experience player, ni wachezaji wazoefu, na mpira wa Afrika unachezwa na wachezaji wazoefu, sio watoto. Brother, Mamelodi ameanza kupotea baada ya kuacha wachezaji wazoefu, akaingiza wakina Aliende, sio wakina na vitoto vidogo vidogo, ndio Mamelodi kaanza kupotea. Al Ahly tunamsema ana mafaza, lakini ndio timu inayodominate ligi ya Afrika na ndio timu inachukua ligi vikombe vya kwao na mafaza wao. Tafsiri yake ni nini? Mpira wa Afrika unachezwa na wachezaji waliomachua. Ukiangalia waliomachua Yanga ni wengi, sio wazee, wale ni wachezaji waliomachua. Unajua tukawabeza tukasema ni wachezaji wazee, lakini kuna maamuzi yanafanywa na mchezaji aliyemachua, unagundua huyu ni ukubwa alioamua. Na Young Africans msimu huu CAF Champions League atafika mbali. Kwa sababu gani? Ana wachezaji wazoefu. Licha ya uzoefu, wana kiwango. Yaani mchezaji kaifunga Augsburg ya Ujerumani, hawezi kushindwa kumfunga Ahly. Angalia hizi renki ni tofauti bro. Kwa hiyo Yanga ana experience player na ana wachezaji wazuri ambao uwezo wa kumsaidia kufikia malengo yao.
Kuelekea tarehe 8 Simba na Yanga, ushindi wako unampa nani?
Mama we.
Manake Manara yeye kashajilipua, amesema Yanga atashinda sio tena goli.
Brother, nisikilize. Tarehe 8. Unajua kikosi kilichotupiga goli 7 msimu uliopita bado kipo. Kaondoka mmoja tu, Gwede na Joyce Lomalisa. Lakini wawili, lakini ukiangalia waloingia wana quality kuliko waliotoka. Brother, tarehe 8 Simba tutakuwa tuna wakati mgumu sana. Na ukitaka uamini, siku ukikutana na Ahmed Ally, Ahmed Ally unajua anavyovimbaga. Muulize vipi swali la tarehe 8, utamuona tu hata muonekano wake. Brother, tarehe 8 Yanga atatuadhibu. Na naomba Mungu asituadhibu goli nyingi. Kwa sababu Yanga ana target ya goli 10. Miongoni mwa malengo Yanga aliyoyaweka msimu huu ni kumfunga Simba goli 10. So ubaya, mimi nawakumbusha kutofunga goli 10 na Yanga iko serious brother.
Mchome unatuponza Mchome.
Mimi si waponzi, ni malengo. Kwani kuambia malengo yao ni kosa? Nimewakumbusha mechi imechezwa, si bado. Tunaweza kuna siri kuweka malengo yetu. Malengo yetu sisi wana Simba ni kumtia Yanga goli 20, kwani kuna shida?
Tutakataliwa interview na wengine wewe.
Hamna haja. Yaani kwa hivi inabidi mambo yawekwe wazi. Yanga ameweka target ya kutupiga goli 10 na kama nilivyokuambia Yanga ana asili ya kuvuka malengo. Sasa goli 10 akivuka malengo ni majanga. Tarehe 8 kwa mimi ninavyoona, majibu rasmi nitayapata tarehe 3. Lakini kwa imani ya haraka haraka na ninachokiona kinachoendelea, performance niliyoiona ya Yanga kwa hizi mechi tatu, Augsburg, TS Galaxy na hiyo ya nani ya Kaizer Chiefs, Yanga ana deserve kutufunga, ana uwezo wa kutufunga.
Wape neno moja mashabiki wa Simba kuelekea tarehe 8.
Mimi nawaambia mashabiki wa Simba, mpira ni mchezo wa amani.
Mpira ni mchezo wa wazi. Kitakachotokea tarehe 8 tukipokee, tukishinda tufurahi kwa pamoja, tukifungwa tufurahi kwa pamoja. Tusianze kutukana viongozi na nini. Simba tunaandaa timu.
Mchome, kabla hujamaliza, jana kuna wachezaji ambaye alishuka airport akiwa amekula mask.
Amekula max.
Ile mask wanasema yule ni Elia Mpanzu.
Mpanzu.
Ule ni uoga, unamficha vya nini? Viongozi wa Simba acheni, labda umeandaa kuwa surprise, labda ule mchezaji umemwandaa kuwa surprise ya Simba Day, lakini kama ni Elia Mpanzu ni usajili mzuri, ni mchezaji mzuri, ni aina ya winga ambaye anafunga, ana assist, mguuni zimo, atatusaidia katika nafasi atakayoipata. Elia Mpanzu ni aina ya mchezaji ambaye kila timu Tanzania inatamani kuwa naye. Unajua uzuri wa kuwa na wachezaji wa Kikongomani, Wakongomani wanapenda sifa. Kwa ukimweka uwanjani atatamani sifa azipate pale asemwe semwe, asifiwe sifiwe. Kwa kutaka sifa zake anaweza kaisaidia timu kwenye kupata matokeo. Kwa hiyo mimi nadhani Elia Mpanzu kama ni yeye, ni jambo zuri, usajili mzuri viongozi wamefanya, na huenda ndio ukawa usajili bora wa Simba msimu huu.
Kuliko Jean Charles Ahoua.
Kabisa.
Baada ya kutoa neno la mwisho kwa mashabiki wa Simba, tunaona kuna mtu ambaye anakudhihaki sana na anakuchukia sana, GB64. Sasa tunaomba naye umpe neno lake la mwisho GB64.
GB64, GB64 hanichukii sana. Unajua kuna chuki za kwenye media, halafu kuna chuki live. Mimi yule ni mwanangu. Ni mshikaji. Unajua nimemnunulia simu.
Mara ya mwisho kupiga naye story
Nimempa simu. Nilienda kule kijiweni kwake. Ninapiga naye story. Ni mwanangu kabisa.
Nimnunulia simu
Nimemnunulia simu akatae, atoke hapa mbele aseme Mchome hujanipa simu.
GB64 na
GB64 nimemnunulia simu tena ni Samsung A14. Wauzaji wa simu wanazijua bei zake, wakaulize. Samsung A14 nimempa GB.
Watajua huko huko wenyewe.
kwa neno la mwisho.
Mimi nimwambie tu kitu kimoja, yule ametafuta ngazi ya kupandia. Mchome ndo trending story, Mchome ndo keki ya taifa this time. Kwa hiyo ametafuta kiki, ameipata na watu wamempost kunitaja. Aendelee akuze akaunti. Akaunti yake iko down, aendelee kunitaja taja, akuze akaunti itakuwa.
Kwa anatembelea ngazi ya Mchome.
Mimi sina bifu naye, yule anatembelea upepo mzee. Upepo mkubwa huu mzee. Angalia amesema media zisinihoji. Ninazo ngapi hapa? We acheni je.
hapo, shukrani.
Acheni, mwacheni Mchome je.
Shukrani Mchome.